Siku ya leo tunalo somo la pekee tena kutoka katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 4 kuanzia ile aya ya 35, nayo Biblia inasema: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. 38 anasema, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu. Bariki mtazamaji, nami pia sema na mimi ili tukuone wewe, ni katika jina la Yesu, amen. Tunaposoma neno la Mungu inazungumza juu ya Yesu pamoja na wanafunzi wake. Taarifa tunazozipata ni kwamba walikuwa na mkutano kwa kutwa nzima. Ilipofika majira ya jioni, wakahitaji wauache mkutano ukapumzike na wao pia wakapate pumziko. Ndipo Yesu anatoa amri, anawaambia ya kwamba na tuvuke ng'ambo ya ziwa, wavuke ng'ambo ya bahari, waende ng'ambo ya bahari. Yesu ndiye anayewapatia wazo, wanaingia ndani ya mashua, safari inaanza. Safari inapoanza, wanapoelekea huko, ghafla wanakumbwa na dhoruba. Sikiliza nikuambie rafiki yangu, katika majira ya jioni, ukifuatia jiografia ya eneo walilokuwa, bahari hiyo ilikuwa imezungukwa na milima, na kwamba ni eneo ambalo majira ya jioni kunakuwa na dhoruba. Kwa hiyo kwa kawaida Petro ambaye alikuwa ni mzoefu wa ziwa na Andrew na wengine aliokuwa nao waliokuwa wavuvi wasingekubali kuelekea huko, ila wanapoambiwa na Yesu wanakubali kwenda. Yesu ambaye kwa kawaida yeye si mvuvi, hajui mambo hayo, lakini anawaambia waende. Huyu ambaye anawaambia huko alikowaelekeza waende, yeye anakujua vizuri zaidi. Kwa nini? Yeye ndiye muumbaji, anajua kila kitu. Na si hivyo tu, uwezo wake si wa kawaida, anajua mambo mengi kuliko tu vile ambavyo sisi tunafikiri. Na ndio maana utaona Biblia inasema ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, yeye anauweza wote, yeye ana kila kitu. Kwa hiyo kule ng'ambo ya bahari alikohitaji waende, yeye anajua vizuri nini ambacho kitawatokea. Lakini ajabu ni kwamba wanapoingia ndani ya mashua, yeye analala, anakwenda upande wa nyuma wa chombo, wa mashua, wa boti, analala. Biblia inasema vizuri kabisa, akalala juu ya mto, akajiegesha, akasinzia kabisa. Anaposinzia namna hiyo, Biblia inasema ya kwamba dhoruba ikawa kali. Dhoruba ilipokuwa kali, chombo kikasukwasukwa. Petro pamoja na wavuvi wenzake wazoefu wakaanza kuchota maji, wanamwaga chota, wanamwaga chota, lakini haikuwezekana. Wakasahau ya kwamba wana mtu wa maana na wa muhimu. Yaani huyu mwanaume ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu akafanya miujiza, akalisha watu, akafanya mambo makubwa, wakamsahau kabisa. Hatimaye kuna wasaa walikumbuka. Walipokumbuka wanakwenda kumwamsha, wanamwambia hata huoni ya kwamba kuna maana, huoni kuna umuhimu wowote, sisi tunaangamia. Yesu akaamka. Alipoamka akatuliza dhoruba. Sikiliza rafiki yangu, kama wangelitambua uwezo wake, wasingelipambana kuchota maji, wangelikwenda alipo Yesu wakajilaza. Kwa nini? Yesu anajipambanua ya kwamba yeye ndiye uzima. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Yesu unao uzima.
Unapokuwa karibu na Yesu kuna usalama, ukiwa nje ya Yesu si salama. Kwa hiyo laiti wangelikimbilia kwenye shetri kule wakatulia na Yesu, wasingegharikishwa, wasingepata hofu yoyote juu ya hayo. Tatizo waliogopa na walishambuliwa na adui. Unaweza ukaona kana kwamba ni kawaida, lakini shetani ni muhuni, ni msanii, ana silaha yake namba moja anayoitumia kupambana ni hofu. Alijaza hofu ndani yao na wao wakamsahau Bwana. Sikiliza, imani na hofu haviwezi kukaa ndani ya moyo mmoja. Ni kimoja kikifukuze kingine, ili kingine kichukue hatamu. Na nakupendekezea ni vyema imani ikaifukuza hofu iliyo ndani yako. Hofu ikiondoka, unao uhakika wa kukaa miguuni pa Yesu na una uhakika wa uzima wa milele. Shetani anakutia hofu kila siku, wewe huwezi ukaokolewa, wewe mdhambi, wewe mwizi, wewe umefanya hivi na hivi. Unadhani Mungu anakutazama wewe? Nataka nikuambie rafiki yangu unayenitazama, wewe ni wa pekee. Haidhuru sasa hivi umetoka kufanya dhambi gani, Mungu anakutazama kwa namna isiyokuwa ya kawaida, maana mpango wake ni kumwokoa mwanadamu. Yesu anatuliza dhoruba. Dhoruba ikatulia, kukawa shwari kuu. Ndivyo Biblia inavyosema, kukawa shwari, hata wakashangaa, wakaanza kujiuliza haya mambo imewezekaneje? Yesu anauliza hata imani hamna. Hofu ilikuwa ni kubwa ndani yao, imani imetoweka. Rafiki yangu, unaweza ukawa ni Mkristo wa muda mrefu kanisani, una miaka 10, 30, 20, mwingine una miezi miwili, umebatizwa jana, una pamoja na kukaa kwako kanisani kwa muda mrefu, bado dhoruba inaweza kukukumba. Dhoruba inapokuja kwako, sikiliza nikwambie rafiki yangu, dhoruba yoyote inayokuzunguka, Yesu asipoituliza ataweka utulivu ndani yako. Ndio maana unaweza ukamwona mtu ni mgonjwa, ana ugonjwa wa kansa, ugonjwa mbaya. Tunajua usipowahi kansa inakumaliza, lakini ajabu, mtu wa namna hiyo anawatia wengine moyo, anawaombea. Kwa nini? Unaweza ukasema kuna kitu anacho ndani yake ambacho kinapunguza maumivu yake. No, ni Yesu ameweka utulivu ndani yake, ni Yesu amekaa ndani yake. Kwa hiyo rafiki yangu, dhoruba inayokusonga, ikiwa ni ya ndoa, ikiwa ni ya watoto, watoto hawaeleweki, unapojaribu kuwalinganisha na watoto wengine hawafai kwa tabia zao, ikiwa ni ugonjwa fulani, tulia kwa Bwana. Bwana ataweka utulivu ndani yako. Asipokuponya ugonjwa wako, atatulia, atakaa ndani yako, na wewe utakuwa na amani tele. Baki na Bwana. Ukisimama na Bwana unao ushindi. Kwa hiyo rafiki yangu, usitishwe na dhoruba ya namna yoyote ile. Yesu mtuliza bahari yupo kwa ajili ya kutuliza bahari, dhoruba iliyo mbele yako. Pengine hata sasa umekata tamaa, mwingine anasema maisha yamekuwa magumu, unatamani hata kujinyonga. Sikiliza, Mungu yupo kuwabariki wale wanaojibidisha kufanya kazi. Usiogope, fanya kazi, utauona mkono wa Bwana. Ahirisha kujiangamiza. Mungu yupo kutuliza dhoruba inayokukumba. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtazamaji. Ikiwa kuna dhoruba ambayo imemzunguka, itulize na uweke utulivu ndani yako. Ndani yake, lete amani katika maisha yake. Ikiwa kuna mtu ni mgonjwa, Bwana lete uponyaji katika ugonjwa wake. Ikiwa si ugonjwa wa kupona, Bwana muonyeshe na kumfundisha akaribiane na wewe na kuegemee, ili mwisho wake awe na mwisho ulio mwema. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu umesikia, umetenda na utaendelea kutenda. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki.